Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuletea dua ambayo inatikisa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua nzito sana, dua ambayo kwamba Muislamu una mambo yako, una mambo mazito, una yale ambayo yako wewe magumu. Sasa wewe unataka kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nenda kafanye dua hii. Ifanye dua hii nyakati za usiku, na hasa hasa siku nzuri, usiku wa Ijumaa, bi maana Alhamisi jioni kuamkia Ijumaa. Ukifanya dua hii itakuwa ni nzuri, tena ni nzuri sana sana sana. Kwa hiyo inshallah isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuichukua na uweze kuipata. Dua ambayo unakwenda kumlalamikia na kumshtakia Mwenyezi Mungu shida zako, unakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu haja zako. Kila mmoja hapa ana haja zake, ana shida zake, ana yale mazito ambayo kwamba yeye anamsumbua, magumu yale. Sasa unakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu na kadha na kadha na kadha, unakwenda kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni dua muhimu na ina siri kubwa sana dua hii. Inakwenda dua hii wallahi ladhim, na kama utaisoma hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, soma kilillahi, majibu yake ni ya haraka sana dua hii. Msingi tu ichukue na nenda kaifanyie kazi biidhnillah, biidhnillah. Twende sasa nikakusomee, nikakutajie ili uweze kuichukua. Na kwa wale ambao wanataka nambari ya simu ni 0793 052 052, hiyo ni Vodacom. Alafu na Yasi ni 0773 11 00 01. Wale ambao wana maswali yao ya siri ya mambo yao private, unaweza kutumia namba hiyo. Twende sasa nitakusomea dua hii. Lakini cha kwanza utaanza kabisa na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema laisa laha min dunillahi kashifa, ndio ambao unakwenda kuanza nayo hiyo aya, laisa laha min dunillahi kashifa, hiyo ndio unakwenda kuanza nayo. Na hiyo aya utaisoma mara 1153. Ndio maana dua hii inatakiwa mtu atulie kwenye kisala wake. Baada ya kuswali salatul haja, kaa tulizana akili zako, mawazo yako yawe pale. Na wallahi ladhimu, kama utaiomba hii dua kilillahi, ukaomba hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, ukaomba hali ya kuwa una yakini kwamba dua hii nitajibiwa, Mwenyezi Mungu atakujibu biidhnillahi taala. Tatizo kubwa la watu wengi sana katika dua tunakosea kwamba tunakuwa yakini hatuna. Hatuna shekhe, hatuna. Mimi mara nyingi nawafanyia sana watu dua kama hizi sana tu, na hasa hasa wengine wako nje ya nchi tunawafanyia dua kama hizi, lakini asilimia kubwa ya watu ambao tunawafanyia wanafanikiwa. Sisemi yote, nitakuwa muongo, lakini asilimia 90 wanasema alhamdulillah, tunakwenda. Usome dua, tulizana kitako, kaa kitako. Mtu ana mazito. Kulikuwa na mtu mmoja yupo katika nchi fulani huko, amekwenda muda mrefu, lakini vibali hajapata shekhe. Anasumbuka sana kutafuta vibali. Siku akanipiga simu, tukasoma hii dua ninayokuambia hapa, hii hapa hii. Nilifanya hiyo kwa muda siku 3. Wallahi lazim kapata vibali. Kapata. Ni yakini yako tuna moyo wako katika dua. Kwa hiyo utaanza na hii laisa laha min duni llahi kashfa mara 1153, lakini kila ukifika mara 100 utasoma maneno haya. Ukifika mara 100 utasoma maneno haya. Nitakusomea taratibu ili uweze kuelewa. Anasema ya man idha dhaqa alqada wa tarakamat aljamalu dawahi wa dhaqat an-nafsi alhimam wa ayasat inda albalahi inda tilahi farjatuha au farjataha bidaqiqat min husnin bilutfika ya ilahi. Narudia tena, ukifika kusema laisa laha min duni llahi kashifa mara 100, Acha, alafu utasema maneno haya yanasema: ya man idha dhaqa alqada wa tarakamat aljamalu dawahi wa dhaqat nafsi alhimam wa ayasati inda talahi farjatuha au farjataha bidaqiqat min husni bilutfika ya ilahi. Ukimaliza kusema maneno hayo mara moja, utarudia tena kusoma laisa laha min dunillahi kashfa mara 100. Ukifika mara 1000, ukifika mara 1000 utasoma hii bismillahir rahmanir rahim. Utasoma hizi mara 153, mara 153, yani bismillahir rahmanir rahim mpaka mara 153. Ukimaliza mara 153 ndio utarudia tena ile ile aya ambayo umeiacha kule, laisa laha min dunillahi kashfa, ndio utakwenda nayo kuimalizia mara 153. Nafikiri umenielewa vizuri hapo. Ukimaliza kabisa mwishoni kabisa kule sasa utakwenda kuhitimisha kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigha yoyote ambayo unaitambua wewe au unaijua wewe utakwenda kuitumia biidhnillahi taala. Wallahi nakwambia, narudia tena, kama utasoma dua hii na una majambo yako, una yako mazito ambayo unajua hili mimi ni zito kwangu, mimi hili limeshindikana, ya Rabbi naliomba mimi hili, nalitaka mimi hili, wallahi ladhim, ukikaa kitako ukatulia kabisa, usiwe na haraka, kwenda kuona muujiza na maajabu yake. Mungu atakwenda ataliondosha lile ambalo lilikuwa zito kwako, ama kama kuna jambo ambalo kwamba wewe unalihitaji, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia jambo hilo. Ni dua nzuri sana sana sana. Niombe kila mmoja atakayesikiliza hapa basi aweze kuichukua na aende akaifanyia kazi biidhnillahi taala, insha Allah. Na imani utakuwa umeelewa na utakuwa umeishika. Kwa leo utaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na darasa lijalo katika vipindi vyetu hivi vya adhkar na dua na nasaha mbalimbali ambazo tunapeana katika dini yetu ya Kiislamu. Insha Allah, niombe wale ambao wanapita katika chaneli hii lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili mradi waweze kupata darasa kwa wingi kila wakati tutakuwa tunazileta biidhnillahi taala. Leo utaishia hapa, lakini usiache kulike darasa zetu hizi inshallah, na kuacha komenti yako kama una maswali mbalimbali ama yale ya private, basi namba ya simu nimeitoa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi